This is Mwihoko TV and this is Simon Gichohi Show, na ni mimi wako Simon Gichohi, na leo tuko hapa, it's another episode. Tuko na a guest,
Yeah.
young man from Mwihoko, na pia amepitia mambo mengi, atatuelezea who he is, ametoka wapi, anafanyaga nini, na pia najua ako na future bright ama aje.
Hivyo.
So tuambie majina.
Kwa majina naitwa John Ndungu Kamau. Nimetoka Mwihoko. Nimetoka upande wa Molo tu,
Kwa hivyo umetoka Molo ndio ukakuja Mwihoko.
ndio.
Umetoka Molo aje ukafika Mwihoko? Na ulikuja Mwihoko which year?
Nilitoka Molo about 2019 nikafika Mwihoko 2020, 2020.
Okay.
Sasa nikaanza kuhustle huku Mwihoko. Nilikuwa mtu mbaya sana, nilikuwa natumia madawa za kulevya hivyo kama bangi, nikivuta bangi na nionyesha yani ninakuwa yani mtu mbaya, mtu kama mchokozi hivyo. Na sigara na jaba. Hadi kutukanana hivyo nilikuwa natukanana.
So in short, ulikuwa unatusi wasee kwa barabara ama
Nilikuwa natusi mpaka wasee kwa barabara.
na ulikuwa unafanya kazi gani hiyo time?
Hiyo time nilikuwa nafanya hiyo kazi ya kuokota hizo makaratasi na macartons, naenda kuziuza huko kwa scrap metal.
So umefanya job ya collecting of cartons, unaenda unauza, una make pesa yako, unapata pesa yako ya food, si ndio?
Yeah. Yes. Yeah.
So ni challenges gani ulikuwa una face hiyo time?
Challenges nilikuwa na face ni kuenda mbali mbali kabla nijaze kama ni kilo 5 ama 10. Naweza toka hapa mpaka Nairobi Gate na huko niende na huko juu karibu nifike Ruiru na huko. Ndio.
Unatembea, una track nini nini.
Yeah, naenda round.
So by jioni ushafikisha kilo zako, alafu
Kama 10 sasa napata pesa hapo ndio nilikuwa napata pesa hadi za kununua hizo mihadarati na chakula. Ndio.
Na maybe unaweza tuambia hii time yote umekuwa ukilala wapi?
Hiyo time yote nimekuwa nikilala nje tu, nilikuwa nalala kwa street huko kwa vibanda.
Uko stage upande wa Kiriri. Aha. So usiku ilikuwa mrefu sana.
Usiku ilikuwa mrefu sana.
Mambo ulikuwa unapitia.
Huwa napitia pengine hivyo kulala nje, unapata wasee wamekuja, wengine wananipiga juu ya kulala nje, uchafu hivyo. Yani sa challenges kama hizo ndio nilikuwa nakutana nazo.
Na kuna kitu umeipitia kwa hiyo time yenye utaisahau?
Ya ni hiyo life ya yenye nilikuwa nakaa sasa hiyo.
Story gani umeipitia hujaisahau hadi wa leo?
Ni hiyo ya kulala nje.
Sasa story gani kwa hiyo kulala nje, maybe siku fulani kulienda hivi kukaenda hivi.
Nilikuwa tu ninakunywa pombe, naenda ninatukana watu, ninapigwa vita. Mpaka alama zingine niko nazo huku ni kutukana watu sasa, na nimelewa hivyo na sina nguvu, wananipiga sana.
Na kupiga watu ulikuwa unapiga I mean, ulikuwa unatukana watu juu ya nini?
Sasa hiyo ndio sijui ni kutumia hizo madawa, ni hiyo bangi na jaba na sigara ndio ilikuwa inatuma nitukanane.
So ukitukanana unasikia tu poa. Alafu life yako imekuwaje?
Imekuwa hard sana. Ndio, imekuwa hard sana. Ndio tulienda nikapatana na ule alikuwa ananipea chakula. Sasa akanichukua akanipeleka kwa pasta mwingine mwenye saizi ndio tunaishi na yeye, Huko kwa kanisa akanipeleka huko akaniombea.
Side gani?
Hapa Mwihoko ukienda nika unaenda Kilele University na huko chini hii barabara ya Mwitirithia.
Mwitirithia. Okay. So huyo pastor amekupatia mahali pa kukaa kwa kanisa.
Ndio amenipea chakula.
Na mlipatanaje na pastor, na pastor alikuitikiaje?
Pastor tulipatana na yeye siku ya kwanza, ule mama ndiye alinipeleka.
Huyo mama rafiki yako ndo alikuintroduce kwa huyo pastor?
Akanichukua siku ya kwanza, akaniambia siku ya kwanza tulienda tu, akanipea pesa za kukula, akaniambia hii siku ingine niamkie, anataka kunipea kazi. Sasa akanipea kazi ya kujenga huko kanisa. Sa akaniambia nikawa ninaishi huko hasa kwa kanisa, akaniambia nitoke kwa street, akaninunulia mavazi huko na viatu na akanipea chakula kitu ya kukula mpaka saizi.
Okay. Ni yako nayo amekushikilia. Kwa hivyo saizi hauna kitu unafanya, unakuwaga tu pale church, kukiwa na job unafanya. Na bado church unaenda huko?
Church nienda huko.
Okay.
Yes.
Sasa wewe ungetaka kufanya maybe job gani labda?
Ningependa tu hata kufanya job yenye hata kama ni ya mjengo tu ninaweza fanya.
Yaani in short una feel umechange kabisa.
Nimechange kabisa.
Na maybe kuna marafiki wako mwenye ulikuwa unachapa nao hiyo shughuli, mnapatanaga na wao?
Kunao mmoja na mmoja napatana nao na nawaambia wakuje kanisa. Sasa wananiambia watakuja lakini hawakujagi.
So unawaambianga pia wewe umechange. Maybe hiyo time yenye ulikuwa unalala nje, asubuhi ikifika ulikuwa unaamshwa na nani ama ulikuwa unaamka unaenda wapi?
Ni kwa saa zingine naamshwa na watu, napata mtu ameniamsha tu, msamaria mwema, anaenda ananinunulia kama chai kwa hoteli hivyo. Sasa napata nguvu ya kwenda kutafuta kucollect hizo macartons na majuala.
Kwa hivyo hata sasa huko unachapa shower
Sikuwa nachapa shawa, nilikuwa nakaa sana, labda na nilikuwa namaliza hata mwezi mmoja kabla nichape shawa.
one week, one month.
1 month ndio pengine nachapiwa na msee niende nikashawe.
Na huko unagonjeka nini nini juu ya baridi?
Sikuwa nagonjeka, ni mwili ilikuwa imezoea.
Wa. Na uko na wazazi ama mabro kitu kama hiyo?
Niko na wazazi, niko na mama. Baba aliaga about 2018 nikiwa na huko Nakuru nikisoma class 8 nikiwa shule. Hata sikuweza kuenda kuattend maombolezi na mazishi, sikumzika.
Oh, juu ulikuwa
Juu nilikuwaga huko shule na singeruhusiwa ati kutoka huko. Hasijamaliza.
Kwa hivyo life imekuwa hard.
Life imekuwa hard sana.
Na Mwihoko, watu wa Mwihoko unawaonaje? Wako poa ama?
Wako poa.
Unaweza waambia aje?
Labda niwaambie congratulations na niwaambie Mungu azidi kuwatendea mema.
So umesema unaweza fanya any job, eh?
Yes.
Ningetaka pia uongeleshe ile TV, uambie mtu wowote mwenye ako pale Mwihoko akiwatch hii video aweze kusaidia na any kind of work.
Yeah. Kama vile mmesikia Mwihoko, kwa majina ni John Ndungu, mkazi wa Mwihoko. Kama unaweza kuwa na kazi, unaweza nipea ama usaidizi wowote. Na nambari yangu ya simu ni 07 39 03 53 77. Ni John Ndungu Kamau, mkazi wa Mwihoko.
Yes, this is Mwihoko TV and this is Simon Gichohi Show. Na vile tumekuwa na Jemo, Tumeongea na yeye na najua ukiwa pale Mwihoko utasikia story yake. And if you have something, maybe uko na job, maybe ungesema, "Hey, Jemo acha arudi shule." Jemo ako ready for any task. Acha tumsupport sababu leo ni yeye, kesho ni mwingine. And as we support Jemo, tujue Mwihoko TV is the best of the best. Asante sana.